Sasa basi, nampe masaa 3. Ikifika jioni kama hajanirudishia kuku zangu, hapo ndiye atajua siku za mwizi ni 40.
We mama, tunapoelekea naona sasa nikikupiga makofi.
Kwa hiyo unamtetea mdogo wako?
Usinione nimekaa kimya ukanidharau. Hapa mimi nimekupea tu heshima.
Oh, ni sawa.
Msikilize we mama, sipendi kuwadhuru wanawake, lakini ukiendelea kunishobokea na kuingiza hapa ndani na nikubaki.
Waje ifike kesho asubuhi. Mwambie wewe ndugu yako aniletee kuku zangu, la sivyo ndawafanyia kitu mbaya na mtakuja kunichukia.
We mama wewe. Nyonyo jioni jioni jioni. Hapa tu sasa angejishebua. Ningemuingiza hapa ndani mimi ni zangu zangu. Ukuja hapa kesho asubuhi, kesho asubuhi mtanitokea. Wewe hapa sasa angejichanganya akuje. Mimi zangu ningemuingiza ndani na 18 zangu hivi hivi 1 2 3 hivi. Wewe siku nyingine kuja utajionea.
Siku naibiwa kuku.
Vua viatu vyako.
Oh, samahani mganga, samahani.
Hebu vua viatu vyako. Hapo uko kwa mganga mtaalamu. Mmoja asimame hapo, mwingine asimame hapo. Alafu mkaketi. Hebu simama hapo. Alafu wewe kasimame hapa. Hebu songa mbele. Unaingia kingeni mwa watu. Hapa naomba uketi chini, maana naona kama tunatoshana urefu. Unakuja kunizidi mganga urefu. Wewe, nani aliyekupa ruhusa ya kuketi? Hebu simama mara moja. Wewe mtoto unakuja kuketi kwa watu wazima. Nyoko tu hapo. Mama, sema matatizo yako. Hebu ngoja mimi niketi kwanza.
Mganga.
Mama, mama, sema matatizo yako. Maana hapo umefika kwa mtaalamu. Mtaalamu ambaye sibahatishi. Kwenye kazi yangu mimi huwa sibahatishi. Hao watu wote ambao unawaona wamefura tumbo, mara wanafuata na nyuki. Hiyo yote ni kazi yangu. Hebu leta shida yako.
Yaani mganga, nataka uadibu tu huyo kijana. Yeye ameniibia kuku wengi. Nilikuwa na kuku zaidi ya 100. Sasa hii kuku ilikuwa imebaki kuku moja. Na amekuja akaiba hiyo kuku tena. Yaani mganga, sitaki kujua utamwadibu aje. Hata muadibu kumbe kumbe itembee kwa kichwa. Sitaki kujua. Nisaidie mganga.
Kwa hiyo umekuwa unaibiwa kuku. Safi sana mama. Uko tayari kutoa kiasi cha pesa ambacho nitahitaji?
Mganga, usijali kwa maneno ya hela. Nipo tayari kufanya kitu chochote. Bora kazi yako itimie. Hata ukitaka milioni 1 nitakupa.
Sasa unachotakiwa mama ni uende chini ya kitanda ukaniletee kunguni wa kike. Maana nina kazi naye. Nataka nimtoe kama kafara ili kukamilisha kazi yako.
Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunja vunjwa
Kunguni wa kike?
Ndiyo mama, kunguni wa kike.
Hivi wewe mganga unajielewa? Hata kwangu peke, hata kwangu sina kunguni. Sasa mimi nitatoa wapi kunguni wa kike?
Kunguni wa kike ndo anahitajika ili kukamilisha kafara yako.
Mganga, nilikuja unisaidie, sikukuja uniongezee matatizo.
Unamaanisha nyumbani kwako hauna kunguni? Sasa mama, utafanyeje? Lakini kuna njia nyingine.
Mama, mwambie avue shuka yake tumuone.
We Aisha, ulijuaje hilo?
Wewe, naomba ukae kimya kama watu wazima wanazungumza. Ndakuja kuzaba makofi wewe.
Na wasiwasi na yeye.
Nyoko tu, umalaya tu.
Lakini mganga, mbona kama umeifunikia sura yako?
Wewe haupaswi kuiona sura yangu, maana ukiiona utakufa.
Mganga, kumaanisha hakuna njia ingine kuliko hiyo yenye umetaja.
Mama, si nilikwambia ni mwizi, mwizi.
We, si nimeshakwambia ukae kimya? We mtoto vipi mama, umemleaje mwanao? Hivi mnataka kusaidiwa au mnaletea matatizo? Ndio maana naitwa mtaalamu. Kuna njia ya pili na hiyo ndio njia ya mwisho. Mama, mnatakiwa mniletee mchele gunia moja, mlete kuku wawili weusi, mniletee jagi na mlete unga ya chapati mifuko 5. Na muhakikishe mumeleta mpaka na dania na vitunguu. Yaani zote ndio tunatakiwa tufanyie kafara ili mizimu zile zipate kufanya kazi vizuri, maana mizimu zinahisi njaa. Kwa hiyo mnatakiwa mlete mchele gunia 3, muhakikishe mumeleta mpaka na maziwa. Sio mama?
Mganga, kwani mizimu pia zinahisi njaa? Na mimi nitatoa wapi hizo vitu zote? Wakati yenye nimekuelezea hata kuku ya mwisho imeibiwa. Nitatoa wapi? Aisha, hivi wewe unamuelewa huyu kweli?
Mama, si nilikwambia ni mwizi, mwizi.
Yaani mizimu zinahisi njaa alafu nakuambia unasema nini? Wewe. Alafu mtu.
Mganga, nakuomba ufue hiyo kitambaa. Nataka kuiona hiyo sura yako.
Kwa hiyo mnataka kujua mimi ni nani? Mnataka kujua mimi ni nani? Safi sana, safi sana, safi sana. Ngoja mimi niwaonyeshe mimi ni nani. Maana mimi ni mtaalamu ambaye sibahatishi.
Hebu kinga hapa asitoroke.
Mama, ni huyu kabisa, nilimwona akichukua kuku.
Si huyu ndio mwizi mwenyewe? Aisha, si huyu ndio uliniambia wewe mwizi?
I'm going through a lot of
Leo utanijua hapa, nitakugonga mpaka utarudi kwa tumbo ya mama yako.
Wewe.
My lord.
Kwa hiyo wewe mama wewe, yani wewe mama wewe sio mshirika wewe. Unaenda kwa mganga ili ukamloge mtu akufe.
Mama, nenda panga, lazima tumukatekate.
Wewe panga la nini wewe? Hey, wewe mtoto wewe. Wewe mama. Mama samahani. Samahani nikwambie kitu moja. Mambo ya watoto usiyaingilie. Huenda katakuwa kamekosea. Katakuwa wewe umeliona ni mimi. Mimi nilichukua kuku. Mimi na wapi na wapi na kuku.
I wonder.
Yaani ndakupiga ubondeke bondeke kama uji wa mtoto.
Mama, nakuomba tafadhali kuwa mwenye, yani heshimu maamuzi ya Mungu. Kwa maana Biblia inasema usimdhulumu na usije ukadhulumiwa. Mama, Mama, nipo chini ya miguu yako nakuomba. Nakuomba usinifanyie hivi. Wewe mtoto wenye wewe mtoto mbona unakuwa na kiherehere wewe?
Allah. Allah. Allah.
Sasa nasema na kubonda bona unakuwa kama uji.
Mimi.
Sasa nataka kuleta hii ngumi mpaka hapa.
Hapa hivi.
Hapa hii.
Silikuwa
Hii mkono ikunje hivi.
Hii.
Hii mkono ikunje, kunja ngumi. Alafu ilete. Hapa si iko sawa? Hapa ngoja inama bana sasa huyu. Hapa inuka inama chochomala.
I wonder.
Chochomala. Hivyo. Haya ngoja isi yani sitaki nikirudiko juu kidogo. Ndio nimesema uchochomale bana.
Haya.
Haya, kunja hivi tu. Fanya hivi.
Sina nguo.
Geuka hivi. Geuka hivi. Geuka hivi mwili. Haya hapa yani sitaki nikinge. Hapa inaonekana. Sasa ikunje hivi. Ikunje hivi.
Hivi.
Alafu ilete hivi. Hivyo. Alafu itoke. Yaani kama unakuja kupiga mtu hivi, hivyo. Lakini uilete mpaka hapa. Hapa. Si hapa iko sawa. Bora asinikinge, si ndio? Sawa. Arudi nyuma kwanza. Sasa ikianza ati wewe mama, unaleta hivi sawa. Nikifanya na unaleta sawa. Na hakikisha unaifanya kwa wakati, maana hatupaswi kukosea hii yangu kwa sababu ni ya mwisho. Guys, make sure you subscribe on Blewa TV series. Ha, Blewa Official. I'm Blewa Official. Wewe mama.
Ngoja kwanza, nitasema ndio ukuje.
Ao.
We tulia. Nakupanga tu. Mama.
Allah. Allah. Allah.